Kama unavyoona baadhi ya wanafamilia wa Clouds wakitoka sehemu ambayo wameupokea mwili wa marehemu Ruge Mutahaba, na ni dakika chache zinaonekana mbeleni mwili sasa utatoka hapa airport upande wa cargo, na kama ruti zilivyotangazwa utapita sehemu mbalimbali na baadaye kwenda kupumzishwa pale katika hospitali ya jeshi ya Lugalo. Kama unavyojua ratiba rasmi ilivyotangazwa pale jana na leo pia ilitangazwa asubuhi kwamba kesho mwili utaagwa na baada hapo, baada ya kuaga utasafirishwa kwenda Bukoba kwa ajili ya mazishi. Lakini huu msiba umekuwa na mambo mengi sana kama unavyoona, na kila mtu, wadau mbalimbali wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na huu msiba. Ni msiba mkubwa sana kwa tasnia ya habari, burudani, wanamuziki, shughuli nyingi kabisa tunaweza kusema zimesimama sasa kwenye vishu vya vyombo vya habari. Kama unavyoona hapa, vyombo vya habari vyote viko hapa, na bado tunasubiria mwili utoke hapa ili uanze sasa kwenda kupumzishwa pale Lugalo, lakini tumeambiwa utapita katika ruti mbalimbali ili kutoa heshima ya mwisho. Na kama tunasubiria, tuko upande wa cargo, na kama unavyoona kwa mbali kule kidogo kuna zile costa kadhaa ambazo zimebeba ndugu, jamaa na marafiki ambao watausindikiza mwili huu katika ruti zote ambazo zimepangwa kuanzia hapa airport cargo na mpaka baadaye utakwenda kupumzishwa pale katika hospitali ya jeshi ya Lugalo. Unaona waandishi wako wanasubiria mwili, na kama unavyoona muda mchache ujao mwili utatoka hapo. Kama unavyoona pikipiki ya polisi hiyo ambayo kama unavyoona lakini yote ni maandalizi ya safari yake ya mwisho. Ruge Mutahaba ambaye amekuwa amefanya kazi kubwa sana kwenye tasnia hii ya muziki, burudani, na kama ulivyomsikia jana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akizungumzia namna alivyoweza kufanya kazi na Ruge na alivyoweza kuisaidia ama kutafsiri baadhi ya kauli za viongozi ama kauli za viongozi kwa vitendo. Na hapo unapoona gari za polisi natoka hapo, msafara ndio unatakiwa kuanza hapo. Unaona watu kwa wingi wanasubiria huu msiba kwa wingi kama unavyoona, lakini yote ni kumsindikiza ndugu yetu mpendwa Ruge Mutahaba. Na kama unaona viongozi ambao wameweza kuripoti hapa, akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, pia katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Taifa BASATA Godfrey Mngereza, lakini pia kuna viongozi mbalimbali ambao wamefika hapa airport upande wa cargo kuweza kupokea mwili wa Ruge Mutahaba. Tukijikumbusha tu kidogo, Ruge Mutahaba ameumwa kidogo kwa muda mrefu na alikuwa anasumbuliwa matatizo ya figo, baadaye akapelekwa India, akarudishwa hapa, baada hapa akapelekwa South Africa, lakini bado afya yake kuendelea kuwa vizuri mpaka umauti ulipomkuta siku ya juzi. Na ni vilio, ni majonzi kila kona, na kama unavyoona ni vilio, lakini yote ya yote ndo Mungu amempenda zaidi. Kinachotakiwa sasa hivi ni kumwombea na kuenzi mambo mengi aliyoyafanya. Tukiangalia pia baadhi ya vitu ambavyo amevifanya ambavyo vitabakia katika muda mrefu ni kauli zake kuhusiana na vijana kujitegemea na kuacha kulalamika, kuchapa kazi. Hivyo ni vitu ambavyo alikuwa akivisimamia kwa muda mrefu sana, hasa la kuwataka vijana kuacha kulalamika, kutengeneza fursa na kufanya kazi. Na huo ni msafara rasmi wa mwili wa Ruge ukiondolewa hapa Cargo JK Nyerere jijini Dar es Salaam, na ni majonzi kwa kweli, na hili ni gari ambalo limebeba mwili wa Ruge. Ni masikitiko, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, lakini ndio hivyo, hakuna jinsi tena. Kama unavyoona mwili wa Ruge ni hatari kwa kweli. Hiyo ni gari pia RC Makonda Magari ya viongozi mbalimbali mengi yako hapa, na kama unavyoona gari ya Joseph Kusaga, mkurugenzi mtendaji wa Clouds Media. Msafara ndio huo umetoka hapo kama unavyoona, na hii ni safari kama ruti ambavyo ilivyopangwa. Tumeshaambiwa ruti itapita wapi kwenda wapi, gasi kwenda mpaka uko na kupenda. Gari ni nyingi, msafara ni mkubwa sana. Yote ya yote, endelea kuwa na Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali na matukio mbalimbali. Watu wanalia kwa sababu ndio hivyo imetokea, hatuna jinsi tena. Mwenyezi Mungu amlaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen.